Kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana ni msimu ambaye tunapoangalia kwenye kalenda ya sasa ya Waebrania inatuonyesha kabisa ya kwamba ni msimu wa kusherekea kuzaliwa kwa Mwokozi ambaye yeye alikuja akazaliwa ili akatuokoe. Praise the name of the Lord. Lakini kabla hiyo nataka turudi nyuma kidogo. Hii itakuwa ni kama historia kwa sababu labda mara nyingi hatujapata hiyo maneno, tunapata tu kwa labda leo ama mhubiri anapohubiri, na unapojaribu kutafuta labda kidogo haujawahi pata, lakini most of us wanaelewa na wamesikia. Tunapoangazia kuzaliwa kwa Kristo Yesu, tunaona kwamba hii process ama hii kazi ni kazi ambaye Mungu mwenyewe alipanga na ikafanyika baada ya muda mrefu. Watu wamengojea sana. Imetabiriwa na manabii, watu wakangoja ifanyike, lakini ikachukua muda mrefu kwa sababu Mungu alikuwa bado kwa maandalizi ya mwana wake pamoja na mwanadamu mwenyewe, ili mwana atakaposaliwa mwanadamu huyu aweze kuelewa na kumfuata Yesu ili apate uzima. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tunaona Yesu alitabiriwa ama it was prophesied in the book of Isaiah chapter 9 verse 6. Unaona ilitabiriwa pia kwa Ezekiel, ikatabiriwa kwa Yeremia, ikatabiriwa pia kwa Malaki. Na baada ya muda mrefu kuna extra biblical story inasema ya kwamba kuna miaka 400 ambaye watu walikaa wakingoja, kwa sababu miaka 400 years inaitwa 400 years of silence. Ni wakati hakukuwa bado Mungu mwenyewe alizungumza awali na mwanadamu direct. Ikafika wakati Mungu akatuma manabii ili waweze wakatabiri yale wamesikia kutoka kwa Mungu. Na ikafika muda basi, ikafika muda pia ambapo hakukuwa na habari kutoka mbinguni. Mungu mwenyewe hakuzungumza na mwanadamu. Manabii hawakuendelea kutabiri na kunena yale Mungu amesema. Na ikaitwa hiyo miaka ambapo ni miaka 400, miaka ya watu walikuwa hawana habari yoyote. Praise the name of the Lord. Ebu fikiria hiyo miaka ungekuwa wewe ungefanya nini? Biblia inasema wengine walifuata ile amri 10 za Musa kwa sababu walikuwa wamejua ni desturi yao, walijua ni tabia yao, wakajaribu kufuata tu, hata kama hakuna kitu ingine inasikika, wakafuata tu kwa sababu walijua ilisemwa, ilikuwa imesemekana, na wakakaa hivyo. Hakukuwa na kiongozi, hakukuwa na mtu wa kufanya kuongoza watu kwa maombi, hakukuwa na mtu wa kufanya jambo lolote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu wakaishi, wengine wakatoka kwenye imani ambayo ilikuwa imepandwa, imani ambayo ilikuwa ya baba yetu wa imani Abrahamu. Wengine wakatoka kwa hiyo imani wakafanya mambo yao. Wengine wakafika mahali wakafanya mambo isiyofaa mbele za Bwana, kwa sababu kumbe walikuwa wanategemea tu kile itasemekana ndio tutafanya. Na kuna watu mpaka wa leo wanaishi maisha kama hiyo. Usipowaambia fanya hii, hawawezi wakafanya. Watakaa tu, hata imani yao wanataka mtu wa kuwasaidia, kuwasukuma, kuwaambia usifanye hiyo, hiyo ni dhambi, fanya hii, Mungu anasema ufanye hiyo, Mungu anakuambia uelekee hapa. Kuna watu aina hiyo mpaka wa leo hawajajua kwamba unapojua ukweli uishi na hiyo ukweli, na ukweli itakuweka huru. Praise the name of the Lord. Na miaka hiyo 400 kukawa na mambo mengi ilitendeka, hakukuwa na anything ilifanyika kwa sababu hakuna habari yoyote inatoka mbinguni.
Lakini baada ya hiyo 400 years, the book of Matthew, first Old, New Testament ikaletwa, na kwa mwanzo ya New Testament tunaona jamii ya Yesu mwenyewe kuanzia Abrahamu tunakuja mpaka Daudi, Yusufu, alafu Yesu anazaliwa. Praise the name of the Lord. So tunaona ya kwamba hii ilikuwa ni mpango ya Mungu mwenyewe, haikuwa mpango ya wanadamu. Manabii walipotabiri, kama ingekuwa mpango ya mwanadamu labda ingefanyika the following day, lakini kukawa na muda ya kungoja. Na hiyo muda ya kungoja, usifikiri kwamba Mungu alikuwa amenyamaza. Usifikiri Mungu alikuwa amesahau ya kwamba alikuwa ameahidi. Usifikiri kwamba Mungu alikuwa ametusahau kama wanadamu. Alikuwa bado na mpango mzuri. Praise the name of the Lord. Na unaposoma hiyo storia inasema kwamba wakati ya 400 years of silence, Mungu alikuwa sasa kwa mpango ya kuweka mwanadamu kwa covenant everlasting yenye haitaisha. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mara nyingi walikuwa wanafanya covenant na Mungu, wanafika mahali tena wametenda dhambi, wameanguka, wanajenga madhabahu nyingine, na Mungu tena anarenew ile covenant, ananena na wao tena, anawapa another chance. Na mpaka wa leo Mungu bado anatupatia another chance, kwa sababu alitupatia Yesu Kristo kama everlasting covenant ili tusipotee njia tena mpaka siku tutakapofika mbinguni kwa Baba. Maana Biblia inasema ya kwamba yeye ni njia. Praise the name of the Lord. So nitazungumza habari ya Yesu Kristo, maana tumefika hapo. Tulikuwa ile miaka ambayo watu walinyamaza, hakukuwa na habari kutoka mbinguni, hakuna Mungu ananena na watu, lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri bado kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Niliposoma the book of Luke, mahali angel aliappear to Mary akimwambia you are highly favored. Nikaona pia mimi I am highly favored. Kwa sababu imagine you are highly favored, kwa sababu Yesu Kristo kuzaliwa kwake ulifanywa uelewe. Kuna watu mpaka wa leo hawaelewi habari za Yesu. Wanaenda tu wakipotea na wanaona wenye wanaelewa habari za Yesu kama ni wakumbavu. Na Biblia ikasema ya kwamba habari kuna watu wenye habari ya msalaba ni ukumbavu kwa wale wanaopotea. Wewe u heri sana kwa sababu umeelewa hizi habari za Yesu, na wewe umebarikiwa sana kwa sababu umesikia habari za Yesu na ukakubaliana naye na ukaishi, maana kwake yeye peke yake ndiko kuna uzima. Praise the name of the Lord. So tunapoangalia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nitazungumzia the book of Luke chapter 2 verse 1 mpaka verse 7. Tutaangalia tu mambo machache kwa uwezo wa Mungu, maana tunafanya kazi zote ambayo tunafanya ya mbingu tunafanya kwa mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba kuzaliwa kwa Kristo Yesu ilitabiriwa kwa book of Ezekiel chapter 16 verse 60 to 63 as an everlasting covenant, na akarevealiwa kwa the book of Matthew wakati Yesu Kristo alizaliwa, tukapata kwamba sisi tumepata agano ambaye ni ya umilele. Praise the name of the Lord. Na hiyo agano tulipewa, tukapewa bure kwa neema, ili sisi tukaitwe wana pamoja na yeye. Tunaona kwamba kuzaliwa kwa Kristo Yesu, alizaliwa kwa sehemu ambaye bado inashangaza watu wengi, ya kwamba yeye alizaliwa kwenye the manger, inaitwaje kwa Kiswahili? Kwenye hori la ng'ombe. Imagine hori la ng'ombe, na huyo ni mwokozi wako. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yesu Kristo, mpango ya Mungu ilikuwa lazima itimie.
Kwa sababu tunaona Yusufu pamoja na Mariamu walikuwa Nazareth, walikuwa, no, Nazareth. Walikuwa wameenda Galili, na wakati Yesu alikuwa imefika karibu inawadia muda ya kuzaliwa, wakasafiri kwenda Bethlehemu ili waende wakafanye hesabu. Na hiyo pia ni mpango ya Mungu bado, kwa sababu ilikuwa imetabiriwa kwamba atazaliwa Bethlehemu. So hii process yote haikuwa in coincidence, haikuwa ati oh, kumbe kwa sababu labda sasa mtu unaweza sema kwa sababu ilikuwa Christmas nikaenda tu nyumbani hii ikafanyika. Haikuwa in coincidence. Mungu alikuwa amekusudia waondoke waende Bethlehem ili Yesu aende akazaliwa. Kuzaliwa kwa Yesu kwenye hori la ng'ombe haikuwa coincidence kwa Mungu. Ilikuwa bado ni mpango wa Mungu ili aweze akatuonyeshe humility yenye yeye alikuwa naye hata kwa ajili yetu wenyewe. Praise the name of the Lord. Na inatupasa pia tuishi maisha ya unyenyekevu jinsi yeye mwenyewe alivyo mnyenyekevu. Na tunaona huyu Mungu Yesu alizaliwa kwa hiyo hori la ng'ombe ili tuonyeshe mambo fulani. Praise the name of the Lord. Na kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni dhihirisho ya upendo wa Mungu kwetu kama wanadamu. Praise the name of the Lord. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo si kwamba tu tunasherekea kwa sababu ni Yesu, kwa sababu inasemekana. Tunasherekea kwa sababu tunasherekea, tunakumbatia upendo wa Mungu kwetu kama wanadamu. Praise the name of the Lord. So unaposherekea Krismasi hii, usisherekee tu kwa sababu ni 25th, usisherekee tu ni kwa sababu ni desturi ya kanisa kufanya hivyo, lakini usherekee kwa furaha nyingi, kwa sababu hii unakumbatia dhihirisho ya upendo wa Mungu kwako kama mwanadamu. Praise the name of the Lord. Na Yesu alipoazaliwa kwetu, Mungu alikuwa anataka atuonyeshe upendo mwingi yenye yeye alikuwa naye kwetu. Tunaona kwamba Yesu Kristo kuzaliwa kwake pia haikuwa tu kuzaliwa ya kawaida, kwa sababu ilikuwa announced by the angels, by the heavenly host. Praise the name of the Lord. Na unaposoma the book of Luke chapter 1 verse 26, wakati angel wa Mungu ama malaika alitokea Mariamu akampasa habari njema. Hii haikuwa tu coincidence. Yeye Mariamu mwenyewe hakujua, hakuelewa what was happening. Na mara nyingi wapendwa, tunatembea kwa maisha yetu kama kawaida. Hata wokovu wengine tulipata kwa sababu hatukusudia, hatukusema leo nataka niokoke, na ukaamuka asubuhi kama umeamua. Kuna jambo ilikuja kwa maisha yako, Roho Mtakatifu alikunong'onezea kwamba Mungu anakupenda sana. Jinsi ulivyokuwa, labda uliona wewe haufai, labda wewe uliona hakuna jambo lolote ambaye itakuja kwako, lakini Roho Mtakatifu akakunong'onezea akakuambia kwamba Mungu anakupenda sana. Na ilifika mahali ukakata kauli ya kumpenda Mungu na kumfuata Yesu na kubeba msalaba wake. Praise the name of the Lord. Na tunaona ya kwamba malaika alipokuja kwa Mariamu, yeye hakukuwa na habari. Alikuwa anafanya shughuli zake, na malaika akamuondokea na akamwambia ya kwamba wewe umebarikiwa, usiogope, maana wewe umebarikiwa. Praise the name of the Lord. Imagine upokee yani announcement kama hiyo, upokee habari njema hivyo ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Wewe utajiona tena vile ulijiona, hautajiona tena vile ulijiona. Maana mimi nilipokea habari ya Yesu ya kwamba Mungu ananipenda sana. Imagine mtu hajaambiwa ninakupenda, mtu hajaona upendo yoyote, na Mungu anakuambia anakupenda. Hata wewe utawacha huyo mtu?
So huyu Mariamu alipata habari njema ya Yesu kama yeye hajaelewa hata ni nini inaendelea, kwa sababu alikuwa bikira. Na Yusufu upande ule mwingine anapanga kumwacha, na malaika mwenyewe tena anamuondokea na kumwambia Yusufu, usiogope, maana hii ni mpango ya Mungu. Praise the name of the Lord. Sisi tumebarikiwa sana kwamba tunasikia habari ya Yesu kwa masikio yetu, tunaona kwa macho na tunahisi kabisa ya kwamba huyu Mwokozi amezaliwa ndani yetu. Praise the name of the Lord. So tunaona ya kwamba habari za Yesu Kristo haikuwa tu ni kawaida, maana ililetwa habari hizo na malaika. Kuna mambo pia nataka tuone kuhusiana na habari ama kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Tunaona from the book of Luke chapter 1 verse 7 inazungumzia swaddling clothes ambaye Yesu Kristo alipozaliwa akafunikwa nazo. Na tunapoona hiyo inaashiria nini kwa maisha yetu ama kwa maisha yetu kama Mkristo? Yesu alikuwa anatuonyesha nini kama wapendwa? Ya kwamba Mungu alikuwa anatuonyesha humility na the mission yenye ilikuwa mbele ya Kristo Yesu. Maana alifunikwa tu kwa sababu alikuwa anakuwa present unto the mission yenye ilikuwa mbele yake, na Mungu alituonyesha unyenyekevu mwingi kwa yeye kuzaliwa na kufunikwa na mavazi hayo. Praise the name of the Lord. So tunaposoma na kuelewa vizuri habari hizi, inatufanya pia tuweze kuishi maisha ya unyenyekevu sana, maana Mwokozi mwenyewe alituonyesha. Praise the name of the Lord. Tunapoangalia pia the manger, uri la ng'ombe, ori la ng'ombe, Kiswahili ni shida. Ori la ng'ombe. Tunapoona ori la ng'ombe ni chombo ambaye haifai. Hata wewe mwenyewe, hata saa hii, leo hii, uambiwe uweke mtoto mdogo pale, itakuwa ni vigumu. Lakini Yesu alikuwa presented, aliwekwa pale kutuonyesha bado humility, kutuonyesha bado ile unyenyekevu wa Mungu. Na hapo pia Mungu alipomweka pale alipresentiwa as a bread unto us as Christians. Praise the name of the Lord. Because he is the bread of life. Praise the name of the Lord. Pale walikuwa wanawekea chakula ng'ombe, ng'ombe wanakula pale, lakini pia sisi Mungu akatupatia kwa sababu yeye Kristo alikuwa bado anangojewa na kazi ya mateso, ili sisi yeye ateswe, mwili wake ufanyike mkate kwa ajili yetu. Praise the name of the Lord. Na tunaona kwamba hii ni mambo mazito ambayo Mungu alikusudia ifanyike ili sisi tuweze kuelewa vizuri. Hivyo Yesu alikuja, Mungu hakukosa one of the heavenly host wa kumtuma akuja atuonyeshe upendo wake, lakini akaona atume mwana wake, maana alimpenda. It was a sacrifice, he is a sacrifice unto us.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Yes.
Imagine Mungu akatoa yeye kama dhabihu kwa ajili ya maisha ya mtu mwenye labda hakuonwa kama ni jambo lolote kwao, kwa sababu ya mtu mwenye hakufaa, Yesu Kristo akafanyika dhambi ili wewe dhambi zako ikawachwe pale na uweze ukaoshwe ukaokolewe. Praise the name of the Lord. Hivyo siku ya leo tunaposherekea, tusisherekee tu ni kwa sababu ni 25th, ni Christmas mood, lakini sherekea ukiwa na hiyo wazo kwamba huyu Yesu alipeanwa kama dhabihu, alipeanwa awe sacrifice ni kwa ajili yangu. Na unapoishi mpendwa, kuanzia siku hii ya leo, unapoishi siku zako zote, ufurahi sana, kwa sababu kuna mtu amelipa gharama yako.
Alizaliwa kama mwana mzuri, mwana alikuwa na sura nzuri, lakini baadaye akateseka, akateswa ili wewe ukaokolewe. Praise the name of the Lord. So tunaona kwamba Mungu alitupatia Yesu willingly ili aweze akaingie kwa every situation that we are in. Praise the name of the Lord. Unaona Yesu Kristo alizaliwa kwenye situation ambayo haikuwa nzuri. Maana Mungu ako willing, ako tayari kuingia kwa kila situation ambayo wewe uko. Iwe ni situation ngumu, Mungu anaingia pale. Hawezi akakuacha. Maana alikubali atoe pia mwana wake ili aweze akaandamane pamoja na wale watakao mkubali. Na ndio unaona ya kwamba inasema kwa the book of Galatians, ilipowadia muda Mungu akafanya itimike ya kwamba mwana wake Yesu akazaliwa. Praise the name of the Lord. Ili sisi ambaye tulikuwa slaves tusikuwe slaves tena, bali tuwe wana pamoja na yeye katika ufalme. Praise the name of the Lord. Hii inanifurahisha sana ya kwamba Yesu Kristo ilipowadia wakati Yesu akatolewa ili tusiendelee kukuwa slaves, bali tuwe wana pamoja na yeye katika ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba baada ya hayo mambo kufanyika, kukawa na watu wa kwanza wenye walipata habari ambaye tunaita hawa the shepherds. Praise the name of the Lord. Hawa shepherd wanaashiria nini katika maisha yetu kama Wakristo? The shepherds wenye walikuwa wanachunga mifugo wakati wa usiku, malaika wakawaondokea na wakawapasa habari njema. Praise the name of the Lord. Hawa shepherd, mara nyingi tunajua nani ana mchungaji. Lazima watu wengi wetu tuna wachungaji. Wachungaji hawa huwa hatuwaoni kama ni kitu. Actually mimi nimewahi kuwa mchungaji na nilikuwa ninafukuzwa, hata mvua ikinyesha naambiwa hakikisha ng'ombe wamefika, wamefanya hivi, sheria kali. Lakini imagine Mungu akawavalue hawa watu. You see, mambo ya Mungu ni tofauti sana. Mungu akaona hao watu wenye wanaonekananga, unajua hata mara nyingi hata Daudi mwenyewe, kwa sababu ni habari tunajua, wakati baba yake alifikiwa na nabii akamwambia hakuna mwingine, asema kuna mwingine tu labda ule mwenye anachunganga kondoo. Unaona, aonekane kama ni mtu anaweza kuwa wa maana. Lakini Mungu akaona hao watu ni wa maana sana. Maana our shepherds walikuwa the first evangelist kupeleka habari njema ya Yesu. Praise the name of the Lord. Imagine hiyo shepherd mwenye wewe unamuonanga tu, unajua wanakaanga sana sana, wanaweka fimbo na kukanyanga hivi. Na wanapiganaga story, wana mambo mengi sana. Na hao watu malaika mwenyewe aliwafikia. Biblia inasema ya kwamba malaika alipofika, utukufu wa Mungu ukawa juu yao. Praise the name of the Lord. Na ninaomba Mungu sana ya kwamba habari za Yesu inapokufikia hata siku ya leo, utukufu wa Bwana uwe juu yako, ili uwe na nguvu na uwezo ya kuendelea na kuambia wengine Yesu amezaliwa. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa. Ya kwamba msifadhaike tena, msiteseke tena kwa dhambi, maana Mwokozi amezaliwa. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba our shepherd hawakuwa tu watu kawaida, they receive an angelic visitation. Praise the name of the Lord. Ya kwamba waweze wakaende wakaendeleza habari njema ya kwamba the anointed one has been born. Praise the name of the Lord. Na mpaka siku ya leo hizi habari zinatufikia. Mimi inakuwa mageni sana leo. I've been hearing of this. Lakini inakuwa mageni sana ninapo shuhudia na kuona kweli Yesu huyu alikuja kwa upendo mwingi. Hakuona yeye, aliwacha utukufu.
Akaja akateseka ili akaseme, "Abba Father, take the glory." Praise the name of the Lord. Brethren, tunapoendelea tena, kuna watu wengine walipata habari hizi ambazo waliitwa the wise men. Praise the name of the Lord. Kuna mambo machache nataka tuangalie kuhusiana na hawa wise men na uweze uone ya kwamba kweli huu ufalme, kwa sababu Herode alisikia habari hizi na akatafuta huyu Yesu amwangamize ili asionekane. Lakini ukumbuke ya kwamba yeye angeangamia kwa sababu he is the King of Kings. Praise the name of the Lord. Angeangamia kwa sababu yeye is the first and the last. Praise the name of the Lord. Before anything else comes, Jesus Christ is the first. He is the firstborn of the living. Praise the name of the Lord. Sasa Herode akimtafuta, imagine anatafuta mtu mwenye alimjua hata akiumbwa. Anatafuta mwenye hata akimtafuta ashajua anatafutwa. Na yeye ni mwanzo, hata kabla hiyo ufalme ikuje, yeye alikuwa mfalme already. Praise the name of the Lord. Kuna mambo hawa wise men walipata kufanya, na haya mambo pia ina represent mambo mengi ya ufalme wa Mungu, na naomba ya kwamba Mungu atusaidie sana ya kwamba tunapoangalia tu tusione tu kama the wise men walivisit Yesu, wakaleta gold, wakaleta frankincense, wakaleta myrrh na wakafurahia tu namna hiyo, lakini kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anatuonyesha. Praise the name of the Lord. The first thing, walikuja na gold, walipelekea Yesu gold ambaye ni kitu precious sana kwa kila mmoja wetu, lakini Mungu akatupatia sisi, maana sisi tutapata gold through wisdom ambaye Mungu ametupatia kupitia neno lake. Praise the name of the Lord. So Yesu Kristo aliletewa gold, sisi tukapewa wisdom kwa ile wokovu ambaye tulipata. Bwana akatukirimia neema, tukapata hekima ya Mungu. Praise the name of the Lord. So hii gold ilikuwa inaashiria kwamba yeye ni mfalme mwenye utajiri wote. Praise the name of the Lord. Ilikuwa inaonyesha mfalme mwenye utajiri wote, haikosi chochote kwake. Na sisi tukapewa hekima ili tuweze tukamjue yeye mwenye utajiri wote na tuweze tukapokea pia yale kupitia hekima yake. Praise the name of the Lord. Akaletewa pia wale the wise men wakaleta pia frankincense ambaye inaashiria priesthood office, ya kwamba yeye atakuwa mkuhani mkuu. Praise the name of the Lord. Yeye atakuwa kuhani mkuu. Watu wengine hawakuelewa yale iliyokuwa ikitendeka pale, lakini by the revelation of God, God is giving us a revelation that we may understand deeply what this gift ilikuwa ina mean kwa maisha ya Yesu na kwa maisha yetu pia sisi. Praise the name of the Lord. So sisi tumebarikiwa sana kwa sababu tunaye kuhani mkuu. Hata baada ya yeye mwenyewe akapeana pia ukuhani kwa wengine ili wakaelekeze wengine waende kwenye ufalme wake. Praise the name of the Lord. Tukaona pia ya kwamba aliletewa maya. Maya pia ikaashiria mateso ambaye yeye ataenda kupata pale mbele ni kwa ajili yetu. Praise the name of the Lord. Maya ikaashiria the sacrifice, the future sacrifice that Jesus anaenda kupokea kwa ajili yako na mimi ili tuweze tukapata wokovu. Praise the name of the Lord. Basi huyu Mungu alikusudia mambo mazuri na Yesu Kristo akapeanwa kwetu kama dhabihu ili sisi tuweze tukapone, ili magonjwa yote iweze ikapone. Praise the name of the Lord. Ili sisi tukatoke kwenye utumwa, maana sisi tulifanyika wana pamoja na yeye katika ufalme wake. Praise the name of the Lord. So tunaona ya kwamba huyu Yesu alikuwa tangia mwanzo.
Hii kusaliwa tu ilikuwa Mungu anataka kutuonyesha na kudhihirisha upendo wake. Maana tunaposoma the book of John chapter 1 inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa ni Mungu, na Mungu na neno ilikuwa pamoja na Mungu. Praise the name of the Lord. So tunaona ya kwamba huyu Yesu alifanyika uhai kwa ajili yetu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu the word of the Lord is alive. The word of the Lord is life to them that believe. Praise the name of the Lord. So Mungu Yesu Kristo aliletwa kwetu kama neno, akaletwa kwetu kama mkate, the book of John, akaletwa kwetu kama mlango na njia. Ukisoma the book of John chapter 9, ya kwamba yeye alifanyika mlango ili tuweze tukajue njia ielekao kwa Bwana. Praise the name of the Lord. So huyu Yesu Kristo tunaposherekea, tusherekee wapendwa, tukijua ya kwamba kusaliwa kwake ilikuwa ni plani ya Mungu sisi tupate wokovu na tupate uhai tele tele tele. Praise the name of the Lord. Sio kwamba tupate tu nusu nusu, lakini tupate uhai tele na tupate ile promises yote ambaye Mungu alikuwa amekusudia sisi tuweze tukapokee katika ufalme wake. Basi wacha Mungu aweze kutubariki sana tunapoendelea kusherekea kusaliwa kwa Mwokozi wetu. Na nataka tutachukua muda kidogo kwa sababu we are heading to those days. Biblia inasema ya kwamba angel alipo appear to Maria akamwambia ya kwamba you are highly favored. Kwa sababu ilikuwa karibu inafika masiku, ilikuwa inakaribia, na sasa hivi tuko muda ambaye inakaribia. Nataka tu tuende mbele za Bwana tunaposimama na kumwambia Mungu, ima siku inapowadia isiwe tu ni kawaida. Bwana, nipe revelation, nipe wisdom, ili Mungu niweze nikakae na nikasherekee Yesu Kristo kwa maisha yangu tena. Iwapo kuna mambo fulani ambaye labda ulikuwa umeanza kukosa, ulikuwa umeanza kupoteza promises, umepoteza imani kwa Mungu, ninaomba ya kwamba tunapoenda tu mbele za Bwana, waambie Mungu aweza akatume neno hata usiku wa leo. Vile Mungu alipotuma neno kwa Yusufu, alipokuwa akifikiria ya kwamba nitamwacha Mariamu, lakini malaika akamwondokea na kumwambia usihofu, maana hii ni kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. There is that thing yenye umekuwa ukingoja isaliwe kwa maisha yako. There is that thing that umekuwa ukingoja sana iweze ikatimie, ikatendeke kwa maisha yako. Tusimame tu mbele za Bwana tunapomwambia Bwana Jehova, muda inapowadia, wacha Mungu wangu niweze nikapokee yale wewe umekusudia kwa maisha yangu. Wacha Bwana niweze nikapokee na nikashuhudie yale mipango mema ambayo unaye ni kwa ajili yangu. Enda tu mbele za